Jesus. We thank you, Holy Spirit.
Power, wonder working in the precious blood of
We glorify your name, King of Kings. We thank you, Sabaoth. Yes, Lord, there is power in your name, Jesus.
kuna nguvu, nguvu za ajabu kati
Hallelujah, yes. Nguvu za ajabu kati damu. Hallelujah, yes. Ya Mwokozi.
ya Yesu.
Hallelujah.
Kuna nguvu, nguvu za ajabu
Na nguvu, nguvu za ajabu kati damu yake Yesu.
kati damu ya Yesu aliwamani
Waliwamani maji ya gechitalo mumusa.
amaji agechitalo mumusa
Hallelujah. Kwa Yesu baika waliwamani maji ya gechitalo umusalaba wa Yesu.
kwa Yesu baika waliwamanyi amaji agechitalo umusalaba wa Yesu.
Hallelujah. We thank you, Jesus. We glorify your name, Lord.
Ooh, shararababa.
Thank you, Jesus. Thank you for your presence in this place, Lord.
Rekata yamandiribu.
There is no one like you, Jesus. We thank you, Abba Father.
We give you the praise, Jesus.
We glorify your name, Lord. There is no one like you, Jesus. There is power in your name, Lord.
Ooh,
Hallelujah.
zekiriribu.
Thank you, Jesus. Thank you for everything that you have done upon our life, Jesus. We thank you, Father.
Oh,
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Yes. Praise the Lord.
Tunawasalimu katika jina la Yesu.
We greet you in the name of Jesus Christ.
Uko tena na Kapo Pastor David and Mama Esther.
You're having couple Pastor David and Mama Esther.
Tunamshukuru Mungu tena kwa leo
We thank the Lord for today
kwa sababu ametupea neema,
because He has given us the grace.
neema ya kuwa tuko hai
The grace to see that we're still living
na hatuwezi ikamata kawaida,
and we cannot take it for granted.
lakini ni lazima tumwambie Mungu,
But it is a must to tell God,
umetutendea mema na umetuchunga sana.
you have done us well and you have protected us.
Siku ya leo ni Sunday, wengi wameenda kanisani,
Today it's Sunday. So many people have gone to church.
wengine tayari wamerudi nyumbani na wengine hawakuenda kanisani.
Others has come back home. And there are some people who did not go to church.
Lakini ninaomba hata wale ambao hawakuenda,
But I'm asking those who didn't go,
ikiwa utakuwa kwenye TikTok,
if you're on TikTok,
ikiwa utakuwa YouTube, Mungu akusaidie hii ujumbe kufikie.
if you're on YouTube, may God help you so that this message should reach to you.
Na siku ya leo ama siku zimepita,
And today, all days before,
tulikuwa tunazungumzia neno
we are talking about the word
ambalo lilikuwa linasema kuna nguvu ndani ya jina la Yesu Kristo,
which says there is power in the name of Jesus Christ.
na ni neno ambalo kwa yeyote alilisikia
And it is the word for everyone who heard the message and he received the message.
na kalipokea, haleluya, maisha yake haikubakia kawaida.
Hallelujah. His life did not remain the same.
Utukufu kwa Yesu, amen.
Glory to Jesus. Hallelujah.
Na basi bila kukawia, tutafungua kitabu cha Yohana,
So without wasting time, you will read in John,
Yohana sura 6 mstari wake wa 38
John chapter 6, verse 38
hadi 40.
up to 40.
Thank you so much, my translator.
Thank you so much, my interpreter.
Mungu akubariki sana.
Asante sana. May God bless you.
Haleluya.
Hallelujah.
Yohana sura 6
John chapter 6,
mstari wake wa 38
verse 38,
hadi 40.
38 up to 40.
Sijui kama utasoma.
We are in John chapter 30, chapter 6, verse 38.
Yes.
The Bible says, "Because I have come down from heaven to do not my own will, but the will of him who sent me.
Yes.
And it is the will of him who sent me that I should not lose any of all those he has given me, But that I should raise them all to life on the last day. Hallelujah. 40.
Amen.
For what my Father wants is that all who see the Son and believe in him should have eternal life. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Utukufu kwa Yesu.
Glory to Jesus.
So acha tuombe kwa ajili ya neno.
So let's pray for the word.
Baba Mtakatifu, tunakushukuru, tunasema asante.
Holy Father, we thank you. We thank you, Jesus.
Sisi ni vyombo tu,
We are just vessels.
ututumie.
Use us, Lord.
Shetani asipate nafasi, kwa sababu ni muongo.
The devil should not get a place because he is the liar.
Tunahitaji nuru yako
We welcome your light so it to make us shine.
ituangazie, ututumie Bwana Yesu.
Use us, O Lord. Use us, Lord. We need you, Lord.
Tunakuhitaji Yesu. Sema nasi, sema na watu wako.
Talk to us. Talk to your people.
Neno lako Bwana Yesu lituangazie.
Your word, Lord Jesus, may it be light to us.
Yeyote atakayelisikia limuweke huru
Everyone who listens to your word, may it put him free.
katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Asante Yesu, utusaidie kuyajua mapenzi yako.
Thank you, Jesus. Help us, Lord, to know your will.
Haleluya.
Hallelujah.
Karibu utawale Yesu,
We welcome you, Jesus.
na siku hii ya leo iwe siku yako.
And today, may it be your day.
Acha mapenzi yako ifanyike, uguse wagonjwa, gusa yeyote anayekuhitaji.
Let your will be done. Touch the sick people. Touch everyone who needs you.
Please, tunakuhitaji.
Please, Lord, we welcome you, Jesus.
Sema nasi kwa jina la Yesu.
Talk to us. In Jesus' mighty name.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Najisikia kubarikiwa, nasikia uwepo wa Mungu, nasikia nguvu za Roho Mtakatifu zinatembea, na yeyote ambaye atakayelisikia neno hili, maisha yako hayatabaki the same, kwa sababu neno la Mungu lina uwezo.
I feel so blessed. I feel the presence of God. I feel the power of the Holy Spirit walking in this place. And everyone who will hear this word, your life will not remain the same, because the word of God has authority.
Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe.
The word of God is God only.
Maana Yohana anasema mwanzo kulikuwa na neno, na neno lile lilitokaka kwa Mungu, na neno lile lilikuwaka ni Mungu.
Because John said, in the beginning there was a word, and the word came from God, and the word was God.
Inamaanisha direct Mungu, neno la Mungu ni Mungu mwenyewe.
So it means directly the word of God is God only.
Hauwezi mtofautisha Mungu na neno lake.
You cannot differentiate God with his word.
Utukufu kwa Yesu.
Glory to God.
Leo tuko na neno mzuri sana ambalo tutazungumzia.
Today we have a good message that will speak, that will communicate.
Mwanzo nilisema uko na Pastor David
At the beginning, I said you have Pastor David and Mama Esther.
na Mama Esther. Haleluya.
Hallelujah.
Mke wangu mpendwa.
And this is my beloved wife.
Haleluya.
Hallelujah.
Kutoka Transformation Ministry.
From Transformation Ministry.
Tunaamini Mungu ambaye anabadilishaka maisha ya watu.
And we believe in God, the God who changed the lives of people, the God who can transform your life, and he gives you a new look, and he gives you a new knowledge, and he gives you a new life.
Mungu ambaye anaweza transform maisha yako. Anakupa new look, anakupa akili mpya, anakupa maisha mpya. Ni Mungu, ni Mungu anaweza yote.
He is the God who is able.
Daudi anasema hivi, anatoshaka maskini chini mavumbi,
David said that he gets someone who is down, the poor, and puts him with the kings.
anamuketisha pamoja na wafalme. Huyu Mungu tunayekuzungumzia
The God that we are talking about
ni Mungu ambaye alitoshaka Esther.
is the God who removed Esther.
Esther ambaye alikuwaka mtumwa.
Esther who was a slave.
Haleluya.
Hallelujah.
Hadi akamfanya mke wa mfalme.
And he made him a wife of a king.
Ni Mungu anaweza yote.
He is the God who is able.
Anaweza kutosha kuzero,
He can remove you from zero and put you to be a hero.
anakufanya hero. Anaweza kutosha kutokuwa kitu, anakufanya kitu.
He can remove you from nothing and put you for something.
Ndiye Mungu tunayemwabudu.
He is the God that we worship.
Lakini kitu nahitaji, na ndio kwa maana nilisema neno la siku ya leo, ninakusihi na ninakuombea likusaidie.
But one thing that I want, and that's why I've said, the word of today, I beg you, my brethren, and I pray for you. This word should help you.
Amen.
Hallelujah.
Tunataka tuzungumzie neno ambalo linasema
We want to talk about the word which says,
acha mapenzi ya Mungu
you should let the will of God to be done upon your life.
ifanyike katika maisha yako. Yaani muache Mungu afanye kazi katika maisha yako.
You should let God to do His will upon your life.
Siku ya leo tunataka tuzungumze, tujue mapenzi ya Mungu ni nini katika maisha ya mwanadamu, ama Mungu anataka nini kwako?
So today we want to talk. We should know the will of God. What is the meaning of the will of God upon your life? Or God, what He wants from you.
Anataka utembee je?
What God wants from you.
Anataka uishi je?
He wants to how God wants you to live.
Mapenzi ya Mungu ndiyo neno tutazungumza siku ya leo.
So the will of God is the word of today.
Wakristo wengi
So many Christians,
tumekutana nao na tunajikuta ya kwamba
we have met them and we have found ourselves, everyone
kila mtu anapigana sana.
is fighting a lot.
Na najiuliza hii swali, mapenzi ya Mungu ni nini katika maisha yangu?
And everyone is asking himself or herself, what the will of God is what upon my life?
Yaani hii ni maswali ambayo inawaumiza watu vichwa.
So these are questions that hurts a lot of people.
Haleluya.
Hallelujah.
Inawaumiza watu vichwa,
It hurts a lot of them.
inaumiza watu wengi vichwa.
It hurts a lot of people headache.
Mapenzi ya Mungu ni nini katika ndoa yangu, katika kusoma kwangu, ndani ya huduma yangu?
What is the will of God upon my marriage, upon my education, in my ministry?
Mungu anataka nini kwangu?
What does God want me to do?
So na kila wakati unapojua ni nini Mungu anataka kwako,
So, and every time when you know what God wants upon you, so it helps you.
inakusaidia kutopanic,
You should not, you can't be panicked.
inakusaidia hata hautakuwa na woga,
It helps you. You will not even fear, you will not fear anything.
because unapoelewa mapenzi ya Mungu ama unapoelewa Mungu anataka nini kwako,
Because when you understand the will of God, or when you understand what God wants you to do, so it helps you
inakusaidiaka kutoka ndani ya confusion.
to live in confusion.
Haleluya.
Hallelujah. You will not live like a human being who is blind, who walks
Hautaishi tena kama vile mtu ambaye ni kipofu, ambaye anatembea lakini hajui mahali anaenda.
but doesn't know where he goes.
Mapenzi ya Mungu katika maisha ya mwanadamu tunapoikaribisha inatusaidia.
The will of God upon your life, when we welcome the will of God, it helps us, hallelujah, it helps us to walk knowing where we are going, and to know
Haleluya. Inatusaidia kutembea tukijua wapi tunaenda na kujua nini ambacho tunatakiwa tufanye.
what are we supposed to do.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mungu anahitaji nini kwako?
What does God want to you?
Mungu anataka utembee juu.
God wants you to walk how? In which way?
So challenge kubwa ambayo tuko nayo,
So the challenges that we have,
Mungu anataka ufanye mapenzi yake,
God wants to do His will,
but na wewe unataka ufanye yako.
but even you want to do your will.
Tuko hapa kukusaidia.
So we are here to help you.
Ukitaka uishi maisha ya furaha,
If you want to live in a happy life,
ni lazima umruhusu Mungu
you have to allow God to do His work
afanye kazi ambayo anataka katika maisha yako.
that He wants upon your life.
Yani hapo namaanisha nini?
So what do I mean here?
Ni lazima
So it's a must.
uruhusu choices za Mungu
You should let the choices of God to work upon your life.
ndizo zitumike katika maisha yako. Kuna wakati mwingine ni lazima uue feelings zako na uache Mungu apate fasi katika maisha yako, katika maisha yako.
There are sometimes You should kill your feelings, and you should let God should get a place in your life, in your life.
So siku ya leo Mungu atatusaidia kuelewa kidogo
So today, God will help us to understand little bits
Mungu anataka nini kwa mwanadamu, na ili ubarikiwe, na ili uishi baraka za Mungu, na ili uishi miujiza ya Mungu.
what does God wants to you, so that you should be blessed, so that you should live the blessings of God, so that you should live the miracles of God.
Ya kwanza ni lazima ujue Mungu anataka nini kwako.
First of all, you should know what does God wants to you.
Ukitaka kujua mapenzi ya Mungu katika maisha yako, ya kwanza, make sure unatengeneza
If you want to know the will of God upon your life, first thing, you should make sure you correct
relationship yako na Mungu, jambo ambalo linamaanisha ni lazima uwe karibu na Mungu.
your relationship with God, which means you should be close to God.
Haleluya!
Hallelujah.
Uwe karibu na Mungu.
You should be close to God.
Maisha yako ya kiroho kama vile ya kimwili
Your life, your spiritual life, like the life,
ama physically,
the physical life,
yani ufocus kwake.
you should focus on Him.
Haleluya!
Hallelujah.
Na ujifunze kusoma neno la Mungu.
And you should teach yourself to read the Word of God.
Okay?
Hallelujah.
Alimwambia Yoshua, andika hii neno ndani ya tablet ya moyo wako, isitoke, uimeditate
He told Joshua, you should write this word in your heart. You should not live there. You should meditate on that word day and night.
ako mchana na usiku, kwa sababu neno la Mungu ndiyo taa,
Because the word of God is the light, is the lamp.
ndiyo taa ya njia zetu, kama vile Daudi anasema, kitu ambacho kinamaanisha neno lake likiwa katika maisha yetu
It is the light of our path. Like David said, which means if his word is in us, we cannot be lost.
hatuwezi potea. Inamaanisha hapo tutakuwa tumejua kweli, kwa sababu Yesu anasema hivi, mtaijua kweli na kweli itawaweka huru.
So it means that we will know the truth, because Jesus says, you will know the truth and the truth will make you free.
Na kweli ni nini?
And what is the truth?
Kweli ni neno la Mungu.
The truth is the word of God.
Kweli ni kumjua Yesu, kumjua Mungu na kuamini ya kwamba Yesu ndiye njia, kweli na uzima.
The truth is to know God. To know God and to believe that He is the way, He is the truth and life.
Tunapozungumzia Yesu, tunazungumzia kweli.
When we talk about Jesus, we talk about the truth.
Kweli ya kutufikisha mbinguni ni Yesu.
The truth that will take us to heaven.
Kweli ya kutufungulia milango ni Yesu.
The truth that will open the doors is Jesus.
Na ndiyo kwa maana napendaka sana nijifocus kwa Yesu Kristo.
And that's why I love to focus myself on Jesus Christ. If I preach the word, I preach about Jesus.
Nikihubiri Injili, nihubiri juu ya Yesu, kwa sababu nje ya Yesu hakuna kweli nyingine.
Because out of Jesus, there is no truth.
Na mapenzi ya Mungu kwetu ni kwamba tumjue yeye, tumjue yeye kama vile Mungu peke yake, na zaidi yake hakuna mwingine.
And the will of God to us, that we should know Him. We should know Him like the only God. And above Him, there is no one else.
Haleluya!
Hallelujah.
So kusoma neno la Mungu, unapojifocus kwa maandiko katika maombi, itakusaidia kufungulia Roho Mtakatifu nafasi katika maisha yako.
So to read the Word of God, when you focus yourself on the writings in prayer, it will help you. It will help you to open for the Holy Spirit, to get a place in your life.
Na Roho wa Mungu anapoingia atakufundisha, atakuelewesha kujua Mungu anataka nini kwako.
And the Spirit of God, when He enters, He will help you, He will teach you, He will make you understand to know what God wants to you.
Haleluya!
Hallelujah.
Kujua Mungu anataka utembeje.
To know what does God wants you to walk.
Neno la Mungu litakusaidia kujua mipango ya Mungu katika maisha yako, na inabidi
The Word of God will help you to know the plans of God upon your life. And it's a must, you should walk so that you should know.
utembeje ili uelewe. Haleluya!
Hallelujah.
Tutasoma leo verses zitakuwa nyingi,
We will read so many verses today,
lakini tutakuwa tuko naenda haraka.
but we will be going fast.
Tulisoma ndani ya Yohana, ambayo Yohana sura 6 ambayo Yesu ikuwa anatufundisha kuhusu mapenzi ya Mungu, na anasema katika kila jambo
We read in John Chapter 6, Jesus was teaching us about the will of God. And he says in all situations,
usingelitamani mapenzi yako ifanyike,
don't allow your will to be done.
lakini katika kila hali ruhusu mapenzi ya Mungu ndiyo ifanyike.
But in every situation, you should allow the will of God to work upon your life.
Biblia inasema hivi, aseme Yesu akasema hivi, haleluya, aseme nimekuja duniani
The Bible says that Jesus Christ says, hallelujah, that I've come through the world from heaven.
kutoka juu mbinguni. Sikiliza hii neno vizuri.
Hear this word very well.
Aseme nimetumwa hapa duniani, sikuja kufanya mapenzi yangu.
I have sent here on earth not to do my will.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini sikia hii neno lakini.
But, here, but, hallelujah, hallelujah,
Oh, shakarabazekete. Haleluya. Kufanya mapenzi ya ule aliyenituma.
to do the will of the one who sent me.
Na hapa ndipo tunajifunzia kwa Yesu
And here we teach ourselves about Jesus like the good example to teach ourselves in.
kama vile mfano mzuri wa kujifunzia ndani. Sikia gisi Yesu anasema.
Hear how Jesus said
Ase, na hii njo mapenzi ya ule mwenye alinituma.
that this is the will of the one who sent me.
Hii njo mapenzi ya ule mwenye alinituma.
This is the will of the one who sent me.
Haleluya.
Hallelujah.
Ya kwamba
Because
hata umoja
even anyone
wa wale amenipa,
of those who has given me,
hata umoja
of even one of those that God has given him, will not be lost.
wa wale Mungu amempea asipotee, lakini siku ya ufufuko
But when the time of resurrection, all of them should be risen.
wale watu wafufuke. Na nafurahia hii neno sana.
Hallelujah.
Ase, kwa sababu mapenzi ya baba yangu.
Because the will of my Father, hallelujah, because the will of my Father is because everyone
Haleluya. Kwa sababu mapenzi ya baba yangu ni kwamba yeyote anayemtazama mwana,
that looks upon the Son, which means the will of God is because everyone who trusts in Jesus, everyone who looks upon Jesus, hallelujah, in Jesus, we will receive the everlasting life.
jambo ambalo linamaanisha mapenzi ya Mungu ni kwamba yeyote anayemwamini Yesu, yeyote anayemtazamia Yesu, oh haleluya, ndani ya Yesu, ndani ya Yesu tutapokea uzima wa milele. Sikiliza hii neno, mapenzi ya Mungu ni kwamba yeyote atakayemwamini Yesu apokee uzima wa milele ambao uko ndani ya Yesu.
You should hear this word. The will of God is everyone that will trust in him should receive the eternal life that which is in Jesus, which means Jesus Christ is the life, everlasting life.
Jambo ambalo linamaanisha Yesu ndiye uzima, tena uzima wa milele. Maandiko yanasema hivi, ukimwamini Yesu unapokea uzima wa milele.
The Bible says, if you receive, you believe in him, you receive the eternal life.
Na unapopokea uzima wa milele, inamaanisha on the last day utafufuka ndani ya wale watafufuka.
And when you receive the eternal life, it means that in the last days, you will be resurrected in those who will be raised up.
Na that is why ni lazima tumwamini Yesu, kwa sababu ndani ya Yesu ndimo muna uhai, ndimo muna kweli,
And ndio maana we need to trust in him, because in Jesus there is life, there is truth, and this truth is Jesus Christ.
na hii kweli ni Yesu Kristo. Uhai ni Yesu Kristo, kweli ni Yesu Kristo.
Life is Jesus Christ. Truth is Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Aya, ya, ya, ya.
Hallelujah.
So maisha yote ya Yesu
So all the life of Jesus here on earth, when you read the word, there is nothing, there is no day
hapa duniani, unaposoma maandiko, hakuna siku, hakuna siku, there is no day Yesu alitaka kufanya mapenzi yake.
Jesus wanted to do his will.
Biblia inashuhudia, inasema hivi ya kwamba Yesu Kristo alikuwa always akifanya mapenzi ya baba yake, na hakuna kitu ambacho kingemshawishi ama kumudistract kufanya mapenzi yake.
The Bible testifies and says Jesus Christ was always doing the will of his Father. And there is nothing that could distract him to do his will. Hallelujah.
Lakini kazi yake alijitahidi kufanya iwezekanavyo
But his work was trying everything which is possible so that he should
atimize, atimize.
he should Fulfill.
Thank you so much.
Hallelujah. He should fulfill the will, the will of his father.
Atimize mapenzi ya baba yake, ama atimize
Or should fulfill
kile ambacho
that one that God sent him to do.
Mungu alimuitia kufanya. Swali kwa Mkristo, Yesu ndiye mfano wa kuiga.
Question to you. Jesus is the good example.
My God, hallelujah.
Hallelujah.
Tukitaka tujifunze, ni lazima tujifunzie kwa Yesu.
If you want to teach ourselves, we should look for the example of Jesus.
Yesu alijitahidi always kufanya mapenzi ya Mungu.
Jesus tried his best to do the will of God.
Ingawaje alipitia challenge ya kila namna, akakataliwa.
Even though he passed through many challenges and he was denied.
Sote tunajua historia ya Yesu.
Everyone knows the history of Jesus.
Si historia ya sifa ama ya furaha.
It's not the history of glorifying himself or for happiness.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapa duniani Yesu hakukuwa anapata sifa za wafalme,
Here on earth, Jesus did not get the praise of the kings because his family
kwa sababu hata familia yake ilimkataa, hata ndugu zake hawakumwamini, hata na mahali alikuwa anaenda wengi walikuwa wanamuita Beelzebul.
denied him. Even his friends, they did not believe in him. Even where he was going, so many people was calling him names.
Haleluya!
Hallelujah.
Kama vile leo unajikutana unapomwamini Yesu, sometimes mambo si rahisi,
Like today, when you trust in Jesus, sometimes things are not easy,
but ni lazima ujitahidi
but you have to try your best to do his will, the will of Jesus Christ who sent you.
kufanya mapenzi yake Yesu Kristo aliyekutuma. Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
So ingawaje hivyo vyote Yesu alivipitia,
Hallelujah. So even though all those things, Jesus Christ passed through them,
lakini goal yake alikuwa atimize, atembelee, afanye mapenzi ya Mungu aliyemtuma.
but his goal was to fulfill, to walk, to do the will of God who sent him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hata wakati
So even though
haupate kile unataka,
you don't have what you want, even though
hata wakati unapiganishwa na vita ya watu wa kila namna,
you are being fought so many battles, different battles,
hata wakati unakuta mambo haieleweke, jitahidi sana ndugu yangu, fanya mapenzi ya Mungu.
even though you find things are not going well, try your best, my brethren. Do the will of God.
Uliza Mungu, unataka nini kwangu?
Ask God, what do you want me to do?
Nitembee juu, niishi je?
How do you want me to walk? How do you want me to live?
Jambo ambalo nitakwambia, tunahitaji tujitoe kwa Yesu.
The thing that I will tell you, we need to give up on, we need to give ourselves on God.
Tunahitaji tujitoe kwa Yesu, na tunapojitoa tuwe watiifu mbele zake, tuwe watiifu mbele zake kwa kile ambacho anakitaka, kwa kile ambacho anakitaka.
We should give ourselves to God. And if we surrender ourselves to God, we should be obedient. We should be obedient upon Him for what He wants, for everything He wants.
Haleluya!
Hallelujah.
Wakati tunatii Mungu, wakati tunamsikiliza, kazi yenye tafuata
When we obey God, when we listen to God, the work that will come, it will be the work of God only.
itakuwa ni kazi ya Mungu mwenyewe.
He will help you and He will teach you.
Atakusaidia na atakufunza. Yesu anasema ya kwamba ni kwamba nifanye mapenzi yako, kazi ambayo ulinituma niifanye.
Jesus Christ is saying that I should do your will, the work that you sent me to do, I should do it.
Kila siku ni lazima umulilie Mungu, umulilie Mungu.
Every day you have to cry to God. You have to cry to God.
Daudi anasema ndani ya kitabu ya Zaburi
David said in the book of Psalms,
sura 25,
chapter
25, ukisoma mstari wa 4 verse na 5, Daudi anasema hivi, nioneshe njia zako Mungu.
25, if you read in verse 4 up to 5, David said, show me your ways, Lord.
Haleluya!
Hallelujah.
Bwana Yesu, nioneshe njia zako.
Lord, show me your ways. Hallelujah.
Nifundishe mapito yako, your path.
Teach me your path.
Haleluya.
Hallelujah.
Oh Jesus. Aseme Mungu nioneshe njia zako.
That God, show me your ways.
Haleluya.
Hallelujah.
Nifundishe mapito yako.
Teach me your path, which means God,
What means Mungu, Daudi alitamani sana
David was yearning
atembelee katika njia za Mungu.
to walk through the ways of God, should walk through what God wants.
Inamaanisha atembelee katika kile Mungu anataka, asitembelee kwa akili yake, lakini atembelee kunjia za Mungu.
He should not Walk through his knowledge, but he should walk through the will of God, the path of God.
Na Mungu unifundishe ni wapi natakiwa niende,
And God should teach him where will I go?
ni wapi natakiwa siende.
Where will I go?
Haleluya.
Hallelujah.
Aseme niongoze, niongoze.
That lead me, Lord, lead me.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Niongoze katika kweli,
Lead me through the truth.
niongoze katika kweli na unifundishe.
Lead me through the truth. And you teach me.
Haleluya. Aseme Mungu wangu, niongoze katika kweli
Hallelujah. Oh Lord, lead me through truth.
na unifunze.
And you teach me.
My God, kwa sababu wewe ni Mungu mkombozi wangu, Savior.
Hallelujah. Because you are the God. You are my Savior.
My God, niongoze katika njia ya kweli na unifundishe, kwa sababu wewe ni Mungu wangu na kutumainia, na kutumainia siku zote za maisha yangu.
Hallelujah. Lead me through your ways, the ways of truth. And you teach me because you are my God. And I hope in you. And I trust in you every day of my life. Every day of my life.
So huyo ni Daudi anasema ni lazima umtumainie Mungu.
So this is David speaking. So it is a must. You have to trust in God.
Christine Shusho anaimba
Christine Shusho sings that lead, lead my ways, lead my path.
aseme ongoza hatua zangu, ongoza njia zangu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ongoza na uniangazie light, mimi mtumishi wako.
Lead, and you light upon me. You my servant.
Yesu anakupenda na Yesu anakuhitaji.
Jesus Christ loves you, and Jesus Christ needs you.
Kitu nahitaji kutoka kwa Mungu
One thing I need about God, it is a must.
ni lazima umulilie always, akufundishe njia zake, kwa sababu dunia tuko ndani ni dunia inajaa giza.
You have to cry for Him so that He should teach you His ways. Because this world that you are in, it is the world that it is full of darkness.
Na insist kusema hivi, mapenzi ya Mungu ni kwamba tumjue, tumpende, tumtii, tuishi jinsi anataka.
I'm insisting saying this. The will of God is that we should know Him, we should love Him, we should obey Him, we should live the way He wants.
Ndani ya Psalm 25 verse 8 na 9, Daudi anasema tena hivi, my God, haleluya, aseme Mungu wangu, wafundishe njia zako.
In Psalms chapter 25, verse 8 up to 9, David said, Hallelujah, that, oh God, teach them your ways.
Yaani Mungu nifundishe njia zako, nisaidie nizishike instructions zako.
Lord, teach me your ways. Help me, Lord, so that I should get your instruction.
Ni lazima kama vile Mkristo, kama vile mtu ameokoka, kama vile mtu ambaye anamjua Mungu, ni lazima uwe mtiifu, uwe humble, ushuke mbele za Mungu na uache Mungu awe mwalimu wako,
It is a must, like a servant of God, like someone who is born again, like someone who knows God. You should be obedient, should be humble. You should be kind, you should be obedient to God. And you should let God, you should let God to be your teacher.
awe mwalimu wako.
You should let God to be your teacher.
Haleluya. Daudi anasema hivi, aseme funguo ambayo nimegundua.
Hallelujah. David said that the keys that I've revealed, hallelujah, the keys that I've revealed, that God, my God, help me
Haleluya. Funguo ambayo nimegundua, aseme Mungu, Mungu wangu unisaidie niwe mtiifu na ninyenyekee mbele zako, nikusikie, nikutii,
so that I should be obedient. I should be humble to you. I should listen to you. I should fear you, Lord.
kwa sababu ile ndiyo kitu Mungu anataka.
So that's what God wants.
Mapenzi ya Mungu ukubali akufundishe njia zako.
The will of God should be accepted so that He should teach you His ways.
So haleluya, itakuomba humility.
Hallelujah. So you have to be obedient.
Haleluya, ni lazima ukubali
Hallelujah. You have to be, you accept
kupondekana, kuvunjika,
to be humble, to be kind, so that God should do His work upon your life.
ili Mungu afanye kazi katika maisha yako. Daudi anaomba anasema, wafundishe njia zako, wakujue, watembee vile unataka.
David prayed and said, teach them your ways so that they should know you, so that they should walk the way you want.
Mapenzi ya Mungu katika maisha ya mwanadamu
The will of God upon the life of a person, sometimes
sometimes haiko rahisi, na tena ni rahisi,
it's not easy, but it's also easy.
kwa sababu wakati unaposikiliza tu Mungu,
Because when you Hear the voice of God and you do what He wants and you walk the way He wants, you will find yourself that the will of God upon us, it is very simple, because everything that He wants us, He wants to us is the good thing
ukafanya kile anataka, ukatembea vile anataka, utajikutana ya kwamba mapenzi ya Mungu kwetu ni rahisi sana, kwa sababu kila anatutakia ni vizuri. Aseme anatuongoza katika neno lake,
that He leads us through His word.
na ndio kwa maana nikwambia kusoma neno la Mungu ni jambo ya msingi sana.
That's why when you read the word of God, it is very important.
Hauwezi potea unaposoma neno la Mungu.
You cannot be lost. When you read the word of God in Psalms 119
Ndani ya Psalms 119 verse 105
up to verse 105, the Bible says, the word of God, the word, your word, your word is light of my path, of my feet.
Biblia inasema hivi, neno la Bwana, aseme neno lako, neno lako ni taa ya miguu yangu, my feet. Haleluya. Aseme neno lako ni taa ya miguu yangu, atena mwangaza wa njia zangu.
Hallelujah. Your word is the light of my feet. That even the light of my way path.
Haleluya.
Hallelujah.
Yaani nilisema neno la Mungu litakusaidia, hautatembea katika giza, katika giza.
I said the word of God will help you. You will not walk in darkness.
So mwandishi wa Zaburi
So the writer of Psalms says it is the word of God only that is the light of his ways, is the light of his path.
anasema ya kwamba ni neno la Mungu pekee ndiyo mwanga wa njia zake. Haleluya, ndiyo mwanga wa njia zake. So hapa tunajifunza ya kwamba, haleluya, Mungu ukimeditate kuneno lake hautatembea katika giza, hautatembea katika ujinga, hautatembea katika upotovu.
So here we teach ourselves, hallelujah, God, if you meditate on his word, you cannot walk through darkness. You cannot walk through stupidity. You will not walk in lostness.
Kama vile nilisema mwanzo,
The way I've started in the beginning, the light, someone who walks in light,
mwangaza ama mtu anayetembea katika mwangaza, it means ni mtu ambaye anatembea katika kweli,
it means that he is the person who walks through the truth, because he will see here there is danger, and here there is a door, here there is no door, which means the light or the light is the truth.
kwa sababu ataona hapa kuna danger, hapa kuna mlango, hapa kuna mlango. What means the light ama mwangaza ni kweli. Ana tunapozungumzia mwanga tunamaanisha neno la Mungu.
When we talk about light, we talk about the word of God. When we talk about the word, it means that we are talking about Jesus Christ.
Tunapozungumzia neno la Mungu inamaanisha tunamaanisha Yesu Kristo. Yesu Kristo, Yesu Kristo.
We are talking about Jesus Christ. We are talking about Jesus Christ.
Kuna mtu anabarikiwa katika jina la Yesu.
Is there someone who is being blessed in Jesus' mighty name?
Soma neno la Mungu mchana na usiku, litakusaidia kujua wale ambao walisucceed katika Biblia, wale ambao walishinda vita,
Read the word of God day and night. It will help you to know those who succeeded in the Bible and those who conquered the war
wale ambao walitumikia Mungu, walikuwa nafanya je mapenzi ya Mungu?
and those one who worked for Jesus. What were they doing for the will of God?
Mungu anazungumzaka je?
How do God communicate to people?
Mungu anatembeaka je na wale wanaomtii na wale wanaompenda?
How do God work to people? To those who obey Him, to those who love Him.
Wafalme walimtumainia Mungu, walimwamini Mungu na walishinda vita,
The kings were trusting God. They trusted God and they overcame the war.
kwa sababu yeyote ambaye aliruhusu mapenzi ya Mungu ifanye kazi katika maisha yake
Because everyone who allowed the will of God to do his work upon his life, he conquered the war, he overcame the war.
alishinda vita. Baprofete balitumika vizuri
Those prophets worked well through the will of God because they allowed God to use them the way He wants.
kupitia mapenzi ya Mungu, kwa sababu waliruhusu Mungu awatumie vile anataka, waliruhusu Mungu awaongoze vile anataka.
They allowed God to lead them the way He wants.
Ndani ya Proverbs chapter 3 mstari wake wa 5 na 6, verse 6, 5 to 6, maandiko yanasema hivi: amini Mungu na roho yako yote.
When you read in Proverbs chapter 3, verse 5, verse 6, 5 to 6, the Bible says, trust God with all your heart.
Haleluya!
Hallelujah. You should trust God.
Amini Mungu. Mapenzi ya Mungu ni kwamba umwamini na moyo wako wote.
The will of God, you should trust Him with all your heart.
Oh, haleluya!
Hallelujah.
Aseme usitegemee
Don't
akili zako.
trust in your knowledge.
Aseme Usijifunzie hata kwa akili zako.
Don't teach yourself about your knowledge.
Aseme haleluya.
Hallelujah.
Lakini ndani ya kila kitu, munjia zako zote, haleluya, ndani ya njia zako zote, ndani ya njia zako zote, jitoe kwa Mungu.
But in everything, in your ways, hallelujah. In your ways, all your ways, in all your ways, you should surrender yourself to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kiingereza yangu inasema vizuri, submit.
You should submit yourself to God.
Jitoe kwake na atanyosha mapito yako, mapito yako, your path.
Submit yourself to God. And He will strengthen your path.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
So tunapoangalia maandiko tunajifunza ya kwamba hata katika jangwa,
Hallelujah. When we see about the word, we teach ourselves, even though in the wilderness, hallelujah,
haleluya, hata katika kipindi kizito ni lazima udepend on God.
even though in the hard situation, you have to depend. You have to depend on God.
Mtegemee Mungu, amini Mungu katika njia zako zote.
Trust in God. Trust in Him in all your ways.
So jambo ambalo linamaanisha ya kwamba wakati unamwamini Mungu, wakati unajifunza kuamini Mungu,
So which means when you trust in God, when you teach yourself to trust in Him, He will strengthen your ways in front of you.
atanyosha njia zako mbele yako. Mahali utapita, hautatembea katika giza, hautatembea kama vile kipofu, hautatembea kama vile kipofu, lakini kila kitu chako utamtumainia Mungu, utamtegemea Mungu.
Where you will pass, you will not walk in darkness. You will not walk like blind person. You will not walk like a blind person. But everything you do, you will trust in Him. You will trust in Him.
So tunahitaji maisha yetu, kila kitu chetu, kila ambacho tuko nacho, Mungu ndiye azunguke maisha yetu, aishi ndani yetu, afanye kazi ndani yetu.
So we need our lives, everything, everything that we have. God should surround our lives, should live in us, should do His work in us.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Praise the Lord.
Hatutapelekwa na mpepeo yoyote.
We will not be taken by wind.
Haleluya.
Hallelujah.
Nataka niambie mtu mmoja,
I want to tell one person,
maisha ya mwanadamu
the life of a human being is in the hand of God.
iko mu mikono ya Mungu. Si yeye ndiye alikuumbaka?
He's the one who created you.
Amen.
Amen.
Yeye ndiye alikuumbaka,
He's the one who created you.
anajua.
He knows.
Daudi anasema hivi, unajua kutoka kwangu, when I go, na unajua wakati ninaporudi.
David says, you know when I go, and you know when I come back.
Yaani hakuna kitu naweza nikakuficha
So there is nothing that I can hide for you, because you know me well.
kwa sababu unanijua, na hakuna mahali naweza nikakimbilia kwa sababu nikienda mbinguni uko mbinguni, nikienda kuzimu uko kule kuzimu.
And I cannot go anywhere, because when I go to heaven, you are in heaven. When I go to hell, you are in hell.
Kila mahali utanipata kule.
Everywhere. Everywhere you will find me there.
Inamaanisha hakuna mahali
So it means that there is no place
mwanadamu anaweza akamkimbilia Mungu.
where you can run from God.
Na mipango yote unaweza panga,
And all the plans that you plan, you need God.
unahitaji Mungu, because Mungu ndiye final boss.
Because God is the boss.
Yeye ndiye iko na neno ya mwisho,
God has the final word.
yeye ndiye muamuzi wa mwisho.
God is the judge, is the last judge.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndani ya Proverbs 19:21
In Proverbs 19:21, the Bible says, hallelujah,
Biblia inasema hivi. Haleluya. Aseme mwanadamu anaweza kuwa na mipango yake.
that a human being can have his plan.
Unaweza kuwa na mipango yako ndani ya roho yako, lakini mwenye iko na neno ya mwisho
You can have your plan in your heart, but the one who has the final word is God.
ni Mungu mwenyewe. Haleluya.
Hallelujah.
Unaweza amua ndaenda Kongo,
You can decide to go to Congo, but if God says that you will go to America,
lakini kama Mungu alisema utaenda Ulaya, hakuna kitu inaweza zuia.
no one can stop it.
Acha nikukumbushe kitu kimoja.
Let me remind you one thing.
Unaposoma kitabu ya Yona, haleluya, najua wengi tunajua hiyo story na tunakumbuka ya kwamba Mungu alitaka kuiangamiza Ninawi,
When you read in Jonah, hallelujah, I know everyone knows that story. And we remember God wanted to destroy Nineveh, but he told Jonah, go to Nineveh and you preach them the word, and you tell them if they don't repent in 40 days, God will destroy that world.
lakini akamwambia Yona, nenda Ninawi ukawahubirie Injili, ukawaambie ya kwamba wasipotubu in 40 days Mungu ataangamiza hiyo nchi. Lakini kwa sababu Yona alikuwa mpinzani na mbishi,
But because Jonah was Was someone who does not listen.
Haleluya!
Hallelujah.
Akaamua kwenda Tarshishi,
He decided to go to Tarshish, but because the will of God
lakini kwa sababu mapenzi ya Mungu ilikuwa aende Ninawi
was for him to go to Nineveh and he preached the word.
na ahubiri Injili, Mungu alimuforce.
But God forced him.
So inamaanisha nini?
What does it mean?
Kila wakati unapokatala kumsikiliza Mungu,
So it means every time when you refuse to hear the voice of God, when you refuse to go the way God wants, God can force you
unapokatala kutembea gisi Mungu anataka, Mungu anaweza hata akakuforce because anataka
because He wants.
utembee gisi anataka.
He wants you to walk the way He wants.
So usiruhusu Mungu akuforce.
Don't allow God to force you.
Hata unaweza kuwa na madecision zako, lakini last word, ule mwenye na final say ni Mungu peke yake.
You can have your decisions, but at last word, the one who has a final say is only God.
Haleluya! Huyu Mungu anatupenda sana, na wakati unapomsikiliza ukamtii, utaishi
Hallelujah. God loves us so much. And when you listen to Him and you obey, you will live the life, the miracle life,
maisha ya miujiza ya kushangaza watu.
the miracle life.
Wengine watakuita Freemason,
Others will call you Freemason.
watu wengine watasema
Other people will speak, will say, this person,
huyu mtu anatumikishaka nini, anakulaka nini?
what does he use? What does he eat?
Mbone iko iko tu, lakini anaishi tu.
He's just there, but he lives.
Unapojifunza kutembelea katika mapenzi ya Mungu, ni lazima, ni lazima uishi maisha yenye takuwa ya testimony, maisha ya baraka.
When you teach yourself to walk through the will of God, it is a must. It is a must. You should live the life, the life of testimony, the life of miracle.
Acha nikwambie tu neno moja, unapodepend kwa Mungu, unapoamua kumtumikia,
Let me tell you one word. When you depend on God, when you decide to work for Him,
haleluya, unapoamua kumsikiliza, huyu Mungu ni mzuri sana, ana mpango mzuri kuhusu maisha ya mwanadamu.
when you decide to listen to Him, God is good. He has a good plan upon your life.
Anataka usiteseke.
He wants you you should not suffer.
Ndani ya Jeremiah 29 verse 10 to 14, sikiliza, nataka tu focus kwa neno la Mungu.
In Jeremiah 29, verse 10 to 14. Here, I want you to focus on the word of God.
Nasikia vile tuko tunasema. Acha nisome ku English then tuta translate.
Let me read in English. I will translate later.
Inasema hivi, haleluya. Jeremiah 29:10 to 14. Haleluya. This is what the Lord ways. Haleluya. Inasema juu ya plani. For I know the plan I have for you.
It talks about the plan of God. Hallelujah.
Acha nisome kwanza kwa Kiingereza. Mtafsiri wangu avute hewa kidogo. Haleluya. Aseme, for I know the plans that I have for you. Hallelujah. This is what the Lord says. When 70 years are completed for Babylon, I will come to you and fulfill my promise to bring you back to this place. For I know the plans that I have for you, declare the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future. Hallelujah.
Amen.
Then you will call on me and come and pray to me, and I will listen to you. You will seek me and find me. When you seek with all your heart, I will be found by you, declare the Lord, and will bring you back from captivity. I will gather you from all nations and places where I have banished you, declare the Lord, and I will bring you back to the place from which I carried you into exile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aseme plani ambayo Mungu iko nayo
The plan that God serves is not the plan to destroy you, but God has a good plan upon a person, and He wants to bless you.
si plani ya kukuangamiza, lakini Mungu ana mpango mzuri kwa ajili ya mwanadamu na anataka kubariki, anataka kutendea mema.
He wants to Do you miracles.
Unapomwamini huyu Yesu, utajua ya kwamba anakuwazia mema, anakuwazia mema.
When you trust in Him, you will know that He has a plan for you. He has a good plan for you.
Sikiliza hii neno na niko namalizia.
Hear this word when I'm finishing.
Sikiliza ndani ya Matthew 6:33, maandiko yanasema hivi, Yesu anaambia watu, haleluya, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, righteous.
In Matthew 6:33, the Bible says, Jesus tell people, hallelujah, look for the kingdom of God and his righteousness.
Tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na unapotafuta ufalme wa Mungu, mambo mengine
You should look for the kingdom of God and his righteousness. And when you look for the kingdom of God, everything, other things will come to you.
yatakujia. So mapenzi ya Mungu ni kwamba uweze kwanza kudiscover ufalme wake, ufocus kwa ajili ya faida za ufalme wa Mungu.
So the will of God is you should discover the kingdom of God. You should focus for the profit of the kingdom of God.
Umjue Mungu, umjue Mungu na zaidi more, mambo mengine yatakufuata.
You should know God. You should know God. You should know Him more. Everything will come to you.
Inamaanisha unapotafuta ufalme wa Mungu, kuna vitu hauta struggle kuvipata.
When you look for the kingdom of God, there are things that you will not struggle to get.
Hii vitu ya dunia Yesu anaviita vile ni echantillon, vile ni nyongezo,
These things of the world, Jesus Christ called them, they are just something add on you.
vitakuongezekea.
They will be added on you.
Haleluya!
Hallelujah.
Unapofanya mapenzi ya Mungu, unapotembea vile Mungu anataka.
When you do the will of God, when you walk the way God wants.
Haleluya!
Hallelujah.
Niko namalizia nikisema hivi, tutafute ufalme wa Mungu na tujue ufalme wa Mungu ni nini.
I'm finishing saying we should look for the kingdom of God, and we should know what is the kingdom of God is.
So ufalme wa Mungu ni nini?
So the kingdom of God, we can say that the kingdom of God, Jesus Christ, is the kingdom of God.
Tunaweza tukasema ya kwamba Yesu Kristo ndiye ufalme wa Mungu, kwa sababu bila Yesu Kristo hatuwezi ingia ndani ya ile ufalme.
Because without Jesus, we cannot go to that kingdom.
Bila Yesu Kristo hatuwezi fika mbinguni.
Without Jesus, we cannot reach to heaven.
Yesu alisema ya kwamba hakuna mtu ambaye anajua Mungu isipokuwa Yesu Kristo pekee.
Jesus said, no one knows God, Jesus only.
Na inamaanisha ya kwamba tukitaka tujue Mungu, tukitaka tuingie mfalme wake, tumjue Yesu zaidi, tumtafute Yesu zaidi.
So it means when we want to know God, when we want to know, enter the kingdom of God, we should know Him more. We should look for Him more.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Aseme yeyote anayefanya mapenzi ya Mungu
That everyone who does the will of God is my brethren and is my sister.
ndiye ndugu yangu na ndiye dada yangu. Yesu anasema vile ndani ya kitabu ya Marko sura 3,
Jesus Christ says in the book of Romans, Mark chapter 3, verse 33 up to 35.
Marko sura 3 mstari wa 33 up to 35. Aseme Yesu Kristo akasema,
Now Jesus Christ said,
ndugu zangu na wazazi wangu ni wale wanaofanya mapenzi ya Mungu.
my brethren, my parents, they are the one who does the will of God.
Haleluya.
Hallelujah.
So Yesu Kristo kile ambacho kilimleta
So Jesus Christ, the one who sent him,
si kufanya mapenzi yake.
not to do the will of God of him, not to do the will of, not to do his will,
Hapana kufanya mapenzi yake. Not to do his will, but to do the will of God.
lakini kufanya mapenzi ya Mungu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So when I'm talking about the will of God,
So kama naongea mapenzi ya Mungu, inamaanisha
it means you need to do all your best.
unapasha jitahidi.
Hallelujah.
Haleluya.
No matter what it will cost you,
Hata kama itakukosti namna gani, make sure uende mbele za Mungu na umuombe, mwambie Mungu, wewe ndio baba yangu,
make sure you go before God and ask Him. Tell Him, God, you are my Father. Reveal to me yourself.
nionyeshe, jinionyeshe kwako, nataka kukujua, nataka kukua kama wewe, nataka kutembea kama wewe, nisaidie Mungu kufanya mapenzi yako.
I want to know you more. I want to be like you. I want to walk like you. Help me, Lord, to do your will. Sometimes God's will, it is very difficult,
Saa zingine mapenzi ya Mungu ni ya muhimu, ya nguvu sana
more than you can understand it.
na gisi unaweza elewa,
But when you focus on God,
lakini ukijitoa kwa Mungu,
when you accept Jesus Christ to come in your life, hallelujah, and give him that place in your heart to be the Lord, to be the Savior, Mkombozi.
ukiitika Yesu Kristo aingie katika maisha yako, haleluya, na umupatie ile nafasi katika moyo wako kukuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Hallelujah. He will guide you.
Haleluya. Ataku Guide, atakuongoza na atakufundisha kile ambacho utafanya.
And he will teach you what you need to do. Just accept to welcome Jesus in your life.
Wewe ni kumwamini tu, kumkaribisha ndani yako.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
Many times in the Bible, we have seen Jesus.
Wakati nyingi kwa Biblia tuko naona Yesu,
He seeing like struggle before him.
tuko namuona kama anateseka sana.
He's seeing like what is going to go through.
Unaona kile ambacho atapitia ndani.
I know we remember even Gethsemane.
Najua tunakumbuka hata Gethsemane.
When Jesus was revealed everything,
Ka Yesu Kristo alikuwa anawafunulia kila kitu.
when he saw screen like a big screen,
Sasa aliona kama television,
the way he's going to suffer, the way he's going to go through a lot.
gisa atateseka, gisa atapita mubya mingi.
Hallelujah.
Haleluya.
He tried.
Alijaribu,
He tried to push the will of God.
alijaribu kusukuma mapenzi ya Mungu, lakini sasa alikumbuka mapenzi ya Mungu
But when he remembered that the will of God is always the best, always, always, every day, he prayed and said, "Let your will be done.
ni ya mzuri sana, ni ya mzuri sana, kila siku. Aliomba akasema, acha mapenzi yako itimike,
Not according to what I want.
hapana gisi mimi nataka.
Don't do what I want.
Usifanye kile nataka, usibadilishe hii kopo.
Don't change this cup. Kikombe. Hallelujah.
Amen.
But let your will be done in my life.
Lakini acha mapenzi yako ifanyike.
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
So I am praying to somebody today.
So naombea mtu mmoja huko, make sure
Make sure, fight as you can.
upambane gisi unaweza, ufanye gisi unaweza, ufanye gisi unaweza, lakini umake sure kile ambacho utafanya, ufanye mapenzi ya Mungu.
Do your best. Do your best. But make sure what you will do, God's will. Read the Bible.
Usome neno la Mungu, usome neno la Mungu kila siku.
Read the Bible every day. Pray.
Omba,
And when you pray, tell the Holy Spirit, "I welcome you in my life.
na ukiomba mwambie Roho Mtakatifu na kukaribisha katika maisha yangu, nifundishe.
Teach me." Hallelujah.
Haleluya.
Tell God that send your Holy Spirit to teach me because I want to know you more.
Ambia Mungu, sukuma Roho wako kunifundisha, kwa sababu nataka kujua, nataka kujua, nataka kutembea na wewe kama wewe.
I want to know you more, Lord. I want to walk like you. Thank you, Holy Spirit, for this day.
Asante Roho Mtakatifu kwa siku ya leo.
We give you all the praise, Lord.
Tunakushukuru Mungu,
We surrender our life. We surrender our life unto your hand.
tunatoa maisha yetu, tunatoa maisha yetu kwako.
Do what you can only do.
Fanya kile ambacho naweza fanya, tusaidie Mungu kujua, kujua mapenzi yako, na naamini
Help us today, Lord, to know you more, to understand your will. And I believe we are not going to struggle anymore.
hatutateseka tena,
We are not going to ask ourselves what we need to do, where we have to go.
hatutajiuliza tena kile ambacho tunataka kufanya, wapi tunataka enda,
But we have understand today that if we want to know you, Lord, we need your word in our life.
lakini tunaelewa leo, tukitaka tukujue, tunahitaji neno lako.
We need your power.
Asante, tunakuhitaji, tunakuhitaji Yesu.
We need your presence. Just keep praying wherever you are.
Anza omba mahali kwenye uko, anza omba mahali kwenye uko, ambia Mungu akufundishe.
Just keep praying wherever you are. Tell God, "Teach me your ways like David. I want to know you more.
Nataka kukujua, nipatie ile nguvu, sababu pasipo wewe niko bure na siwezi fanya chochote pasipo wewe.
Give me that strength. Because without you, oh Lord, I am nothing. And I cannot do anything without you. I need you today.
Nakuhitaji Yesu, nakuhitaji Yesu.
I need you today. And when I read your word, help me to understand you, Lord."
Na nikisoma neno lako nisaidie, nisaidie.
Everyone pray wherever you are.
Asante Yesu, asante.
Pray, pray wherever you are. Pray wherever you are.
Jesus.
And today, Jesus wanna help somebody.
Mungu atasaidia mtu mmoja.
Today, Jesus wanna transform somebody.
Mungu atabadilisha maisha ya mtu mmoja.
Everyone pray. I am praying for myself.
Muombe mahali kwenye yuko, jiombee mahali kwenye yuko.
My wife can start praying for herself.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya Yesu.
Hallelujah. As I am using English, just pray and talk to God.
Thank you Jesus. Haleluya Yesu.
I know He's going to help you.
Ndio Bwana majeshi, ubarikiwe.
Tell Him, "Lord, teach me your way. I want to know you more, my Lord.
Asante Bwana majeshi.
I want to walk like you, Jesus."
Ndio Yesu. Thank you Jesus.
Oh,
Asante Bwana majeshi, ubarikiwe Mungu.
I was focusing on my one's will, Lord.
Inuliwe Bwana majeshi.
I was focusing to what I want, but today I have learned that Oh Jesus, without your will, I am zero.
Ubarikiwe Mungu mwenyewe. Ubarikiwe Mungu mwenye nguvu kwa jina la Yesu.
Without your will, I cannot do anything. Without your will, I will fail. Just pray wherever you are. Just pray wherever you are and tell God, I want to know you more. I want to know you, Jesus. I want to walk like you. Thank you, Holy Spirit. Jesus said, I did not come to do my own will, but I have come to do God's will. I am praying for somebody. May God help you today and let Him to kill your desire. Let Him to transform you. Let Him to make you a new creature. Let Him to make you what He wants you to be. Lord, help your people. Help your people, Jesus. Let them know you. Let them know your will, because that is your purpose. Thank you, Holy Spirit. Thank you for today. Thank you for your presence. You've blessed us, O Lord. We give you all the praise. In Jesus' mighty name we pray.